Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka leo kuwa tuna uhai na uzima na afya, na tuendelea na ibada zetu na saumu yetu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu atuzidishie siha na afya tuweze kumaliza mwezi huu tukimuomba atujalie sisi ni miongoni mwa wale waliokubaliwa saumu zao na kusamehewa dhambi zao. Unwan yetu nafikiri ilikuwa ni hadithi tuliyoianza wiki mbili zilizopita, tukazungumzia hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyowaeleza watu aina saba watakaopata kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yauma la dhilla illa dhilluh, siku ambayo kutakuwa hamna kivuli kingine isipokuwa kivuli ni chake yeye Allah Azza wa Jalla. Tukamueleza mmoja katika hao, na leo biidhnillahi ta'ala tutamueleza mwingine. Alafu siku za usoni, siku za mbeleni, baada Ramadhan, kama tutapata fursa nyingine tutaweza hata kuwamalizia wote, lakini tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wiki iliyopita tumemweleza mmoja, Imamun Adil, na tukajaribu kufafanua kwa mapana na marefu, na alhamdulillah watu waliweza kufahamu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema watu aina saba Allah Subhanahu wa Ta'ala atawafinika na kivuli chake siku ambayo hamna kivuli isipokuwa ni chake yeye. Na tukaeleza umuhimu wa kivuli kwenye siku kama hiyo. Kila mmoja atatamani apate kivuli cha Mwenyezi Mungu kutokana na ugumu wa hiyo siku na uzito wake na joto lake. Ikawa wale wenye kupata kivuli hicho ni watu ambao watajitahidi, kwa sababu yale mambo yote yaliyotajwa si mambo rahisi, si kuwa ni mambo hayawezi mtu kuyafanya au yana ugumu kuwa hafanyiki, lakini kwa kweli yataka juhudi kubwa na yatakiwa mtu awe na uamuzi wa hali ya juu, na yatakiwa mtu awe na kupigana na nafsi yake ndio aweze kupata nafasi kama hiyo. Imamun Adil ambaye ndiye wa kwanza kiongozi muadilifu, basi tumemuona tulivyomueleza ni namna gani anatakiwa aache zile kufuata hawa ya nafsi yake, na vile vile aepuke starehe ya nafsi yake, awe ni kiongozi ambaye lengo lake ni kutekeleza jukumu alilopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuwasimamia raia, ili awe ametekeleza amana, kwa sababu atakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Tukapiga mifano mingi ya viongozi na tukaeleza vile vile tatizo ambalo tuko nalo leo la uongozi katika jamii zetu. Mtu wa pili ambaye tutamueleza leo ni miongoni mwa wale watakaofunikwa na kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni shabun nashaa fi ibadati llah, kijana aliyeinukia katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kijana aliyeinukia katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, Hapa tuna kijana aliyeinukia, bimaana hana diversion, hana niqat tahwil, kwamba alikuwa hivi kisha baadaye ndiyo akashika dini. Yeye kutoka kuinukia, bimaana kuinukia ni kwenye ubarobaro wake ndivyo aliinukia hivyo kwenye dini mpaka mwisho wake. Mwenyezi Mungu atujalie ni miongoni mwa hao. Shabun nasha, aliinukia manake alikuwa kutoka yeye ni mdogo, alikuwa katika hali hiyo ya dini mpaka akaenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kupatikaniwa mabadiliko kwenye maisha yake. Hakuyumba, hakupotea, wala hili halimaanishi hakufanya dhambi. Halina maana ya kwamba huyu kijana hakufanya dhambi. Hakuna mwanadamu ambaye hafanyi dhambi, hakuna kijana ambaye hatakosea, lakini hakupotea ikawa yeye labda ameacha ibada ya msingi swala, hakuacha swala, ikawa labda apitiwa na Ramadhani hafungi, hilo halikutokea kwake. Ikawa labda ni asi kwa wazazi wake, hilo halikutokea kwake. Ikawa labda imani yake itapata shubha akurubie kutoka kwenye Uislamu, labda hilo halikutokea kwake. Lakini dhambi za kawaida ambazo hutokewa na wanadamu wote, na yeye aliweza kupitia pia akateleza na akakosea, lakini yeye yupo katika mstari wa sawa na yuko katika laini ya dini na yuko katika misingi ya Uislamu. Fanashaa alaiha, akawa ni mwenye kuinukia mpaka akafa yeye bila ya kupatikaniwa kwenye maisha yake fatra mbili tofauti, kwamba alipokuwa kijana hakuwa hivi, huyu alikuwa muhuni, alikuwa hilo halipatikaniwi kwake. Kuteleza aliteleza, kukosea alikosea, lakini hakutoka katika msimamo wa dini. Alikuwa anakosea na anarudi. Na kwa nini iwe ni kijana? Kwa nini hapa achaguliwe kijana na yeye apewe zawadi hii? Shabun nashaa fi ibadati llahi au fi ibadati rabbih, kijana aliyeinukia katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kwa sababu ile marhala yenyewe ya ujana ina uzito wake mtu kwenye kuamiliana nayo. Mwanadamu hupitia marahil. Mwanadamu huzaliwa akawa ni mdogo, akawa yuko duna taklif, yani bado hajakalifishwa na sheria, akawa yuko katika stage ambayo haandikiwi dhambi wala thawabu. Kisha mwanadamu huyu humjia stage sasa ya kwamba yeye ameshakuwa mkubwa, ndio maana yake kwamba ameshaingia katika ubarobaro. Hizi stage hutofautiana katika kumjenga mwanadamu hali yake. Hali yako wewe ulipokuwa ni mdogo ni tofauti na hali yako wewe unapoingia katika hii stage ya ubarobaro. Stage ya ubarobaro ni stage ya fitna, ni stage ambayo yatakiwa uwe na subra ya hali ya juu kuweza kucontrol baadhi ya hisia zako kama mwanadamu, sababu ni wakati ambao shahawa zako zinakuwa juu kwa sababu ya nguvu ulizonazo. Una uwezo wa kufanya yale ambayo mtoto hawezi kuyafanya na mzee hawezi kuyafanya. Hamu yako ulionayo katika kuyataka mambo ya shahawat ni kubwa zaidi kuliko stage yoyote nyingine. Kwa hivyo unajipata wewe ile marhala ile stage inakushawishi yenyewe, ile stage inachangia wewe kuathirika au kughurika na fitna za dunia. Lakini barobaro huyu aliyetoja hapa mpaka kustahiki kupewa zawadi ni kwamba yeye aliweza kuvuka ile steji na hakutoka katika msimamo. Vijana walipokuwa wanatoka kwenda katika maskani zao wakavute bangi na sigara na merungi na mogokaa, Yeye alikuwa akipigana na nafsi yake na akiishinda nafsi yake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwa hivyo huwezi kumuona yeye na magengi ya ulevi kwenye maskani zisizokuwa na maana au na malengo. Vijana wakitoka kwenda kutongoza wasichana, yeye ilikuwa yuwajizuia. Si kwamba yeye si kama wenzake, yeye ni kama wenzake, ana hisia kama vile walivyo na hisia wale, ana nguvu kama vile wale wana nguvu, lakini yeye aliathiri zaidi mapenzi ya Mola wake na kutaka radhi za Mola wake kuliko kufuata anasa ya madakika alafu amuudhi Mwenyezi Mungu. Sasa vijana wakenda kwenye mambo yale, yeye anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, anakaa huku anapohisi kwamba hajatoka kwenye mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anakuwa ni tofauti na wenzake. Vijana wanapokwenda disco waende waka istamtiun, waende wakaenjoy kule, wakafanya ambayo si sawa, kwa hoja hiyo kwamba wao ni vijana sasa. Lakini yeye alikuwa akiizuia nafsi yake. Kipindi hicho yeye amekwenda zake nyumbani, ameshaswali sala yake ya Isha na analala akijitayarisha na kuamka salatul fajr. Na wenzake wanakwenda katika madisko na kuyafanya yale ambao wao wanayafanya, na wengine warudi majumbani mwao usiku. Lakini yeye aliweza kucontrol nafsi yake na kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, na akabaki zake nyumbani. Kijana huyu hupambana na changamoto nyingi katika maisha yake. Changamoto ya wale marafiki waliomzunguka kumuona ya kwamba ni mtu hayupo kwenye ulimwengu wetu, ni mtu ambaye hana maendeleo. Kwa lugha ya leo inaweza kuwa ni changamoto ya kuitwa yeye mshamba na marafiki zake labda ambao wako pamoja katika michezo mingine ya halali, ambao wako pamoja pengine katika madaris au katika shule, wanaishi pamoja, lakini changamoto anayoipata ni kwamba anatengwa na anakejeliwa. Ni mmoja katika mitihani aliyopambana nayo. Vile vile akaweza kusubiri kwanza asiathirike kufuata zile mienendo yao, na aliweza vile vile kusubiri na hata yale matusi labda na mizaha na kejeli walizokuwa wakifanyiwa, wayahtasib, na alikuwa akitaraji kwamba Mwenyezi Mungu atanilipa mimi kwa hali hii ambayo niko nayo. Kijana ambaye watu wazima wakimuona wanamshangaa, wanamwambia wewe namna gani bwana wewe, watu kwenye eji yako, hata sisi wazee tulipokuwa kwenye eji yako tulikuwa tukienjoy bwana, wewe vipi leo mtoto mdogo bwana umeacha mandevu, mtoto mdogo bwana ukuwa wewe ni msikitini, mtoto mdogo umekuwa wewe hutaki kutangamana na wenzako, yani kama kumlaumu, lakini anasubiri. Hata nyumbani kwao wanapoishi wanasema huyu ni sufi, huyu ni jitu la dini, huyu ni mshamba. Yote hayo ni katika jumla ya yale mambo ambayo anapambana nayo yeye kama kijana. Mwasemaje kuhusu ulimwengu huu wa leo? Ikiwa kijana yeyote kwenye mazingira ya watu hii ndiyo hali yake, je, kwenye mazingira ya leo, mazingira ya anasa, mazingira ya teknoloji, kijana huyu awe yeye atabaki katika laini ile ile anayoyataka Mwenyezi Mungu? Wala hili halimaanishi kwamba yeye hasomi, wala yeye hafaidiki na teknoloji, wala yeye yuko nyuma katika ulimwengu, la, lakini yeye ameacha mengi yale ambayo vijana wengi wanayaona ni ya kawaida. Maana katika ulimwengu wa leo hujakuwa barobaro wewe kama hujavuta sigara, hujakuwa barobaro leo kama hujavuta bangi, hujakuwa barobaro ikiwa wewe huna girlfriend, hujakuwa barobaro kama wewe hujakwenda disco. Kwa hivyo yeye yote yale yaliyomzunguka na ulimwengu huu wa fitna, lakini bado yuko katika laini ile ile. Bora muniite mshamba leo, lakini Mwenyezi Mungu yuko radhi na mimi. Kwa hivyo hakujiachia, hakuachia nafsi yake kufuata yale ambayo ni ya anasa, akaenda akajiharibia Msimamo wake, akenda akajiharibia yani mwisho wake. Na pengine kijana huyu katika kukua kwake alipata kusikiliza hadithi hii ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam inayosema, sab'atun yudhilluhumullahu yawma alqiyama yawma la dhill illa dhilluhu shabun imamun adil wa shabun nashaa fi ibadati llah. Hadithi hii ya mtume sallallahu alayhi wasallam ikampa moyo, ikawa kule kuwa yeye ni mutamayiz, kuwa yeye ni unique, yuko kivyake, hilo likawa lamfurahisha kwamba alhamdulillah, sijatoka katika line, wala sitojali kejeli za watu, wala sitoghurika na yale yanayonizunguka katika ulimwengu huu ambao mwisho wake ni kumalizika. Yeye akawa thabit kaljabal, akawa yeye ni thabit kama jabali. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, kutakuja zama mmoja wenu kushikilia dini, yani kubaki katika amri za Mwenyezi Mungu ni mfano wa mtu kushikilia kaa la moto. Kaa la moto huwezi ukalishika moja kwa moja hivi, huoshika ukiliacha. Sasa kijana huyu mfano wake katika kukua kwake ni mfano wa mtu ambaye aliamua yeye kulikamata lile kaa la moto. Ndiyo atapata dhiki, atapata mitihani na ndio kule kuchomeka, lakini mwisho wake utakuwa ni mwisho mwema na atapata zawadi hii kubwa ya kufinikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shabun nashaa fi ibadati rabbih, ni yupi? Kijana aliyeinukia katika kumwabudu Mwenyezi Mungu ni yupi? Ni yule ambaye kwanza ni kama vile tulivyoeleza, kuinukia kwake ameinukia yeye ni abid. Mwenyezi Mungu aliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, yeye aliamua kuwa abid, aliamua kwamba yeye atamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile tukisema ni yupi kwenye huko huko kumwabudu Mwenyezi Mungu, tutampa sifa za mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu, ndio awe ni kijana kweli alistahiki kupata kivuli cha Allah. Kwa hivyo ni kijana mwenye sifa ya imani qawi, sadiqun fi imanihi, imani ya hali ya juu, imani iliyokita katika moyo wake, tena imani ya ukweli. Imani hii siku zote humfanya mtu katika maisha yake amwabudu Mwenyezi Mungu, afanye lililo sawa linalokuwa ni sawa kufanywa, na ajiepushe na yale yote ambayo hayatakiwi kuyafanya. Na katika hilo la yakhafu fillahi lawmata laim, haogopi lawama za yoyote, haogopi lawama za kuwa kuna watu watamuona yeye atakakuwa ni mtu tofauti na watu, haogopi lawama za kuambiwa wewe ni mutashaddid, haogopi lawama pia za kuambiwa wewe ni mutasahil. Yeye anapoona lifaalo ni hili na hili halifai, kwenye kufanya aliloamrishwa haangalii yoyote zaidi ya Allah azza wa jalla, kwa sababu ndiye atakayemlipa. Kwenye kuacha alilokatazwa haangalii yoyote, kwa sababu hakuna hata mmoja ataweza kumwadhibu kwa kufanya hili. Huu ni msimamo hawezi kuwa nayo mpaka mtu ambaye ni sadiqun fi imanihi, ni mkweli. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, muogopeni Mwenyezi Mungu na muwe wa kweli katika kumwogopa kwenu Mwenyezi Mungu. Kuwa wa kweli ni kwa wewe huna mujamala, huna mujamala kwenye kufanya ya haki, wala huna mujamala kwenye kuacha ya batil. Nini maana kuwa na mujamala? Ukawa wewe kwenye kufanya kwako jambo mpaka uangalie watu, yani watu ndio wakuhukumie ufanye ama usifanye. Yule ambaye la yakhafu lawmata laim haangalii watu, yeye atafanya. Na lile ambalo ni baya lafaa kuachwa haachi, kwa sababu kina fulani wanione na mimi nimeacha. Yeye ataliacha hata kama watu wote watalifanya. Almuhim, Allah azza wa jalla ametuamrisha hili tuliache. Kwa hivyo yeye fi hayatihi wa qararatihi Maisha yake na uamuzi wake kwenye kufanya litakiwalo na kuacha lisilofaa kufanywa ni Mungu peke yake. Haangalii wanadamu watasema nini yeye, kwa sababu yeye ni sadiqun fi qalbihi. Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, ambaye ni sahabiyul jalil, yeye tafawaka, yani amewapita masahaba wengi. Wamezungumza kwamba amewapita masahaba kwa imani. Hajakuwa na Abu Bakar na ibada nyingi kuliko wenzake, lakini Abu Bakar ametafawaka, amewashinda masahaba wote bishaiin waqara fi qalbihi, na kitu ambacho kimekita kimekaa katika moyo wake. Na filhali ule ukweli ukimwangalia Abu Bakar, mimi nasema sio tu kwenye imani peke yake, hata fil a'mal, hata katika matendo Abu Bakar amewashinda wengi, bal baadhi ya masahaba walitaka kushindana naye na wakashindwa, walitaka kushindana naye na wakashindwa, kina Umar. Lakini mimi sitaki hapo, nataka niwaeleze tu kile kilichoelezwa kwamba yeye tafawaq, amewashinda masahaba zaidi bishaiin waqara fi qalbihi. Mimi nikajiuliza maswali, kitu gani hiki ambacho Abu Bakar kwenye moyo wake kimekita zaidi ya wengine? Ni imani? Nikaona kweli ni imani, lakini sio kwamba peke yake ndio mwenye imani. Masahaba wote wana imani, wanadamu wana imani, waumini na imani kweli watu tofautiana, lakini Abu Bakar katika mawaqif, katika misimamo yake ndiyo iliyodhihirisha ule ukweli wake. Toka Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda Isra, Mtume wetu Muhammad kwenye kipindi hiko Abu Bakar naye yuko katika kilele, yani ndio ubarobaro ndio waanza, akili ya mtu ndio inatimia, maana umepishana mwaka mmoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na maana Mtume kupewa utume Abu Bakar ana miaka 39, kama ameshindwa kwa mwaka mmoja, miaka 40, hapo ndio mtu ule ushababu wake hutimia. Abu Bakar radhiallahu anhu, jambo la kwanza liliweza kumpa yeye laqab ya Siddiq. Nini maana Siddiq? Yani mkweli sana, mwenye kusadiki sana. Maana Mtume alipokwenda kule, alipokwenda Isra na Mi'raj, akirudi ilikuwa ndiyo siku ya furaha kwa Makuraish. Walipopata hiyo habari, waliona ya kwamba sasa mwenyewe kajitega huyu, yani amezidi urongo wake. Yawezekanaje watu waende Falastini huko Sham kwa miezi mitatu, huko wamepanda wanyama, eti yeye usiku mmoja amekwenda? Lakini Mtume alipoisoma aya hii, subhana alladhi sakhara, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina, Abu Bakar alisema naamini, na hata kama amekwenda zaidi ya hapo, mimi nasadiki na naamini. Kuliko wote alikuwa ni mtu wa kwanza kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo yeye ni mkweli na ni mtu wa kusadiki haki, na hili ndilo ambalo lilimfanya awe tofauti kwenye misimamo yake mingi, liannahu kana la yakhsha fillahi lawmata laim. Nikiwapigia mfano wa kwanza ni mfano wa kwamba Mtume alipokufa alidhihirisha msimamo wa kipekee wakati watu wababaika. Kaondoka Mtume sallallahu alayhi wasallam duniani, kafa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hayuko tena na sisi, hali itakuwaje? Watu wataongozwa vipi? Watu wataishi vipi? Watu walidangana. Umar alisema hakuna habari hiyo, haiwezekani Mtume afe. Vipi afe na yeye ndiye kiongozi wa dini? Tena yoyote atakayesema amekufa, ameutoa upanga wake kabisa, sema nitammaliza. Uthman ibn Affan ameanguka siku mzima, ameshindwa kusimama. Ali bin Abi Talib kigugumizi kimemshika, hawezi kuzungumza. Abu Bakar as-Siddiq kana lahu mawqif gharib qawi, alikuwa na msimamo wa hali ya juu. Wewe uende uambie watu, hasira zenu, huzuni zenu, kulia kwenu, ukweli ni ukweli. Man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, wama kana Muhammad. Semaje ile aya? Akasema wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul Afa in mata au qutila inqalabtum ala a'qabikum waman yanqalibu ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Akawaambia Muhammad si yoyote, ni kama mtume waliotangulia. Hajakuwa Muhammad illa ni rasul, kuna mitume kabla yake wameshamtangulia na wameshakufa. Hivi kama atakufa ama atauawa, nyinyi ndio mwarudi nyuma, na yoyote atakayerudi nyuma hatamdhuru Allah chochote, na Mwenyezi Mungu atawalipa wale wenye kushukuru. Gasimama mbele za watu na wapeni habari, kama hakuna mtu amwabudu Muhammad ashakufa, ukubali usikubali, ashakufa Muhammad, hayuko na sisi. Lakini ikiwa mwamwabudu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yupo. Kufa kwa Muhammad sio mwisho wa dini, sio mwisho kuwa na msimamo. Maneno ambayo yaliwafanya wote warudi chini, kina Umar waanze kujitambua sasa kwamba kweli mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amekufa. Umar mwenyewe athibitisha kwa Abu Bakar akimwambia, umetushinda kwenye mengi, hususan kwenye mawaqif uliokuwa nayo. Wakati wa pili au sehemu ya pili ni wakati wa jeshi Usama. Tazameni mfano gani atupigia Abu Bakar kwenye mawaqif. Ndio niwaambie kwamba moja katika sifa za shabun nasha fi ibadati rabbih huwa muwahhidun fillah, ni mtu mwenye itikadi nzuri na imani thabit na mawaqif ya hayatihi, sio mtu wa kuyumba kwenda na matakwa ya watu. Watu wakisema hivi na yeye wasema, hata kama nafsi yake yamwambia sivyo. Watu wakikataa hili na yeye walikataa, hata kama nafsi yake yamwambia kwamba hili si kosa. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu wengi walimpinga alipomweka Usama bin Zaid aliyewekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu walizungumza, vipi mtoto mdogo huyu awe yeye ndiye atakayeongoza jeshi? Vipi mtoto mdogo huyu awe yeye ndiye atakayeongoza jeshi? Kwa nini iwe hivyo? Watu wakamwendea Khalifa Abu Bakar Siddiq, mpaka kina Umar wakatumwa. Hauoni Umar kwamba hili jambo litaleta fitna? Huyu ni mtoto mdogo, hapa kuna watu wana elimu kumliko, hapa kuna watu wana umri wazee kumliko, watu wenye khibra kumliko. Vipi awe yeye ndiye amiri wa jeshi, nenda kupambana na Rum, itakuwaje? Abu Bakar peke yake akawaambia, siangushi bendera iliyosimamishwa na Allah, simuondoshi kiongozi aliyewekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siwezi kuiondosha bendera iliyokitwa iliyowekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kweli ndivyo ilivyokuwa, jeshi lilikwenda na likashinda na likarudi na limepata nusra ya Allah azza wa jalla. Msimamo wake watatu ni wakati wa qitalu almurtaddin, wale walioacha dini. Kuna wengine hawakuiacha dini yote, lakini wakasema hatutotoa zaka sisi tena baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatutoi zaka. Wallahi Abu Bakar alisimamisha jeshi akasema, siwaachi hata kama ni kamba ile ya kufungia ngamia wataitoa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Takwenda kama vile Mtume alivyokuwa akienda kwao akichukua zaka, watatoa malullah azza wa jalla. Watu wakaanza kuzungumza naye, kina Umar na masahaba wengine, ya Abu Bakar, vipi utakwenda kupigana na watu kama hawa? Si watu wataona kwamba sisi Waislamu leo tupigana sisi kwa sisi, watu watasema khalifa amekwenda kuwapiga ndugu zake Waislamu. Wallahi Umar akawaambia la. Abu Bakar radhiallahu anhu akamwambia, ya Umar, wewe yani ushujaa wako kwenye ukafiri na muoga kwenye Uislamu, shujaun ulipokuwa wewe kafiri wa khawar, na leo katika Uislamu muoga. Akaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, sitoacha hata ile kamba waliokuwa wakimfungia ngamia walipokuwa wakiitoa kwa Mtume, sitoacha mpaka waitoe au nitawapiga vita. Hadi mawaqif, msimamo la yataghayyar kwenye haki haki, wala yakhafu fi llahi lawmata laim. Na ndio Mwenyezi Mungu amewasifu hapo kwenye Qur'an wenye kuamrisha aliyokuwa mazuri na kukataza mabaya na kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, na hawaogopi katika jambo la Mwenyezi Mungu lawama za yoyote mwenye kulaumu. Abu Bakar alisifika kwa sababu alikuwa na hiyo mawaqif. Angalieni sisi leo ndugu zangu Waislamu, maa alasaf wa hadha al-amru khatir. Wewe wakubali kufanya unalolifanya sababu wataka kuridhisha watu, na filhali ndani wewe wajua mimi ningefanya hili lakini nahisi hapa Moyo wangu hauna utulivu, naona si sawa. Ama uache kufanya jambo, si tu kwamba hili jambo ni baya, ndani ya roho yako unajua kwamba hili jambo hakika ni la sawa, lakini hutaki kulifanya sababu ya kuogopa watu, na wewe usisemwe kwamba na wewe umelifanya. Iko wapi hofu ya Allah azza wa jalla? Iko wapi sidqu maa Allah? Ule ukweli uko wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man qala la ilaha illa Allah sadiqan min qalbi, mwenye kusema la ilaha illa Allah akasema ule ukweli utokao ndani ya nafsi yake moyoni mwake, ataingia peponi. Sadiqan min qalbihi. Kwa hivyo shabun nashaa fi ibadati rabbih, huyu barobaro aliyeinukia katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, huu ndio msimamo wake wa kwanza. Imani yake ni thabit, wala haiyumbi, wala kwenye kumwabudu kwake Mwenyezi Mungu, aidha kufanya lililoamrishwa, la yakhafu fillahi lawmata laim, au kuacha lililokatazwa, la yakhafu fillahi lawmata laim. Almuhim, atafanya jambo ulimwengu mzima umpinge, lakini kama ni sawa atalifanya, na kama ni batil ataliwacha. Kwenye kufanya kwake na kuacha kwake haingizi wanadamu katikati kwamba na kina fulani wasikasirike na kila kuwa mauqifuhu mauqif shabun nashaa fi ibadatillah, ni msimamo wa kijana ambaye ameinukia katika maisha yake kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa sifa za kijana huyu wa Kiislamu ni kijana ambaye ni abid, haqiqatan abid katika ibada, yuko mstari wa mbele, yaabudu rabbah, afanya ya faradhi na afanya ya sunna, na hata akichoka kwenye kutekeleza ya sunna kamwe hachoki kwenye kutekeleza ya faradhi, fahuwa abid. Jambo la tatu ni kijana mujtahidun fi talabi alilm, sababu anajua ili abaki katika taa lazima awe na ilmu ambayo itaweza kumwendesha na kumwonyesha lililo la sawa na lililo baya, lile ambalo ni makosa, lile ambalo la haram, lile ambalo ni zuri. Yani yeye anatafuta ilmu kuweza kupambanua na kubainisha baina ya mambo. Fahuwa shabun, kwa njia yoyote atatafuta ilmu, hasa ulimwengu wa leo huu. Atatafuta ilmu ikiwa amejaliwa kwenda kusoma madrasa, atatafuta ilmu kwenye kukaa vikao kama hivi, atatafuta ilmu kwenye kuingia kwenye YouTube na kuangalia mashaikh wanavyozungumza na atafaidika. Yani shabun ana hamu na ana moyo katika kujiongezea maarifa ili azidi kutaka kumjua Mola wake na kumjua mtume wake na vile vile kuijua dunia yake. Vile vile miongoni mwa sifa za kijana huyu khaluq, ni kijana mwenye akhlaq za kuweza kuamiliana na watu, hayumbishwi akatoka kwenye tabia zake njema kwa kuamiliwa vibaya na watu. Huwa yuamilu nnas biakhlaqihi la biakhlaqihim. Yeye huyu kijana hapa au huyu kijana ambaye ameinukia kwenye dini, sifa yake yuamiliana na watu kwa tabia zake yeye alizopewa na Mungu, wala sio tabia za wale watu. Bimaana mtu anapomfanyia ubaya hamrudi kwa ubaya. Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim. Yeye akifanywa ubaya anajibu uzuri, akiambiwa mabaya anajibu kwa njia uzuri, akiambiwa kwa ukali anajibu kwa njia ya upole. Kijana ambaye hana ghadr, hana khiana na wenzake, hana khiana na wenzake. Tabia yake yamzuia kufanya khiana, tabia yake yamzuia kuwa ni mrongo mbele ya wenzake. Tabia yake ni mtu straight, ni mtu ambaye yuhibbu alkhaira liljami', awapendea watu wote kheri, wala hamtakii mtu machafu. Hata ukamfanyia ubaya atakurudishia mazuri, liannahu khaluq. Khulqa hii ameipata wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an ashaieleza, wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Hii ndio jawabu yake. Hata akiwa katika maisha yake akipambana na watu wakamfanyia ujinga, wakamfanyia mabaya, jawabu yake salaman. Hata akivita na mtu, huwa yarju, hata katika yale anayopambana nao kwenye maisha yake anataraji malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kudwa wake ni nani? Nani kielelezo chake? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hii ndiyo aya iko mbele yake anapoamiliana na watu, na anajua ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko kilele cha tabia njema. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Hakuwa mrongo mtume wetu Muhammad, Hakuwa khain mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuwa ni mwenye kuwapendelea watu shar. Kijana huyu hawi ni katika wale wanaodai ni wafuasi wa mtume kwa kujiona na madhahir, la, ni wafuasi wa mtume kwa itikadi aliyonayo na ukweli wa imani yake na ibada anazozifanya na akhlaq anazoamiliana nazo na watu. Huyu kikweli ni mfuasi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kijana huyu ambaye atapata kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala ni kijana daia anayewapendelea watu kheri, anajua maana ya da'wa ni nini. Awalan yarham, jambo la kwanza anawahurumia watu, sawa kana musliman, sawa awe yule anayemhurumia ni muislamu aliyepinda ama aliyekosea au hata aliyekafir, hamu yake anataka kufikishia na wengine ile khair. La yu'minu, hii ni kwa ndugu zake Waislamu, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hawezi kuamini mmoja wenu mpaka ampendelee mwenzake anachokipendelea nafsi yake. Kwa hivyo yeye huyu kijana daiman anawapendelea wenzake ndugu zake Waislamu kile anaojipendelea yeye nafsi yake. Akiwa yeye ataka kitu fulani ni kizuri, atawapendelea wenzake. Ikiwa kuna mambo ni mabaya hataki yamfikie, hatafurahia pia na mwenzake afikiwe na ubaya. Kwa sababu gani? Bikhuluqihi, na ile rahma Mwenyezi Mungu aliyompa kwenye kifua chake. Kwa hivyo anapomuona Muislamu yarhamu, anamhurumia. Anapomuona mwenzake ameteleza, anampa nasiha, anamfanyia da'wa. Akiona kafir asiyekuwa Muislamu anatamani kama atapata fursa amuite, kwa sababu Uislamu si dini ya Waislamu, Uislamu ni dini ya walimwengu. Ummatu da'wa ni wale ambao si Waislamu. Njia yoyote ukiweza kuipata kuwafikishia ujumbe wa Allah azza wa jalla, wafikishie. Kwa hiyo shabun nashaa fi ibadati llah huwa da'in ila Allah, haachi fursa akiipata kwenye kuwaita watu kwenye njia ya Mwenyezi Mungu bilhikmati walmauidhati alhasana, na anafanya paka mujadala billati hiya ahsan, kama anavyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hamu yake ni kuwaona watu wameongoka, ni kuwaona watu wamefuata njia ya sawa, ni kuwaona watu wako katika mstari wa Mwenyezi Mungu. Na hufurahi anapoona watu wameona sawa, hufurahi anapoona vijana wenzake wameshika dini. Wala yeye si katika wale wanaoona kwamba Uislamu ni wetu sisi, wala hana hamu ya da'wa, bali vitendo vyake katika da'wa hufukuza watu kuliko kuwaleta watu. Bali yeye ikawa pengine hufurahia akimwona mwenzake ameteleza au amekosea, yeye hufurahi hilo, akawa ashapata nafasi ya kusema mwangalieni kapotea. Shabu nashaa fi ibadati llah yarham, ni mtu mwenye rahma, hawezi kufurahia kupotea kwa mwenzake. Hawi mfano wa yule anapomuona mwenzake amekufuru, badala ya kusema la haula wala quwwata illa billah allahumma hdihi. Hawi ni katika wale wanaosema alhamdulillah amekufuru. Hawi katika gurupu hilo, anakuwa ni kwenye gurupu hili la kusema la haula la haula, Mwenyezi Mungu amuongoze, na anatafuta njia yoyote ya kumfikishia ujumbe. Lakini hawi kwenye kundi la yule ambaye akiona mwenzake amekosea hufurahia na akipiga Allahu Akbar, hufurahi na kusema alhamdulillah amekufuru. Shabu nashaa fi ibadati llah rahimun fi da'watihi, katika da'wa yake kikubwa kinachoongoza ulinganizi wake ni rahma, rahma liljamii, kwa watu wote. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu amwambia wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutumiliza wewe Muhammad illa ni rahma kwa walimwengu, illa ni rahma kwa walimwengu, sio kwa Waislamu, kwa walimwengu wote. Na ukisoma sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika da'wa utamuona namna gani alivyokuwa rahimu hata kwa wale waliompiga vita, utamuona namna gani alivyokuwa na subra kupambana na yale yote ambayo yakimkabili katika njia ya da'wa. Utamuona namna gani alivyokuwa na kusamehe hata kwa wale walioweza kumtoa nyumbani kwake. Ndiye huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliporudi Makka, kwa wale wote waliomfanyia uadui aliwaambia idhhabu fa antum tulaqa, nendeni nimewachia huru, msamaha wa kitarikhi wala hautatokea. Mtu ambaye amepatwa na yote yale, lakini akaweza kuwaambia wale maadui zake idhhabu fa antum tulaqa. Ndugu zangu Waislamu, shabun nashaa fi ibadati llah ni yule kijana ambaye ameinukia kutoka balighi mpaka miaka 20 mpaka miaka 30 mpaka miaka 40, hayatuhu lillah azza wa jalla, Maisha yake yote ameyatumia katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nataka nimalizie darasa yangu kwa sababu tutakuwa na vile vile muhadhara mwingine. Namalizia darasa yangu na maneno haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayeongoza waja wake, na kukua katika imani au katika dini ni neema Mwenyezi Mungu humjalia mja wake. Cha msingi sote hapa kukijua maana ya nasha ni mtu kuishi katika dunia, alhayatu fi sabilillah, kuwa na maisha yaliyo kwenye njia ya Mwenyezi Mungu. Wengi sisi ni wepesi wa kufahamu almautu fi sabilillah, kufa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Na anayekufa katika njia ya Mwenyezi Mungu sisi humuona yule ni shahidi, na naam ni shahidi, lakini wengi wetu hatujui kuwa kabla ya almautu fi sabilillah kuna alhayatu fi sabilillah, kuna kuishi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kabla akili yako haijakuambia kuangalia kufa katika njia ya Mwenyezi Mungu, tazama kuishi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Maanake kufa katika njia ya Mwenyezi Mungu ni jambo halichukui lahdha, na Mwenyezi Mungu kama amekujalia wewe kufa katika njia ya Mwenyezi Mungu, basi kifo kitakujia katika njia hiyo ya khair, madamu uliomba, pengine hata usipigane kamwe wewe. Na hadithi ya Mtume sahihi anasema hata yule anayekufa kitandani huenda akapata shahada kwa nia yake, na amekufa kitandani kwa sababu gani? Alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu afe shahidi. Ikiwa ni kwenye vita ukapigwa hiyo risasi, wewe huchukui madakika, utakuwa ushakwenda zako mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini swali liko hapa, kuishi katika njia ya Mwenyezi Mungu ni umri wako wote. Usifikirie kufa kwenye njia ya Mwenyezi Mungu kwanza, fikiria kwamba la kwanza ni kuishi, na mara nyingi, bali hii ni 100%, wanaokufa katika njia ya Mwenyezi Mungu ni wale walioishi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Sisi ulikuza lile tukasahau hili. Ukamwona mtu yeye hupigania kwamba mimi nitakufa shahidi, lakini njoo muangalie maisha yake katika njia ya Mwenyezi Mungu. Maisha yako yako katika njia ya sheitani, hajui kuishi na watu, dhalim, mungamuona yuwasali, conman, fisadi, hasid, chuki, kibri, ujub, zote anazo yeye, na bado yeye huzungumzia watu almautu fi sabilillah. Aina hayatuk fi sabilillah? Aina hadhihi alaqida alsahiha? Aina ibadat? Aina alakhlaq? Aina taamuluk maa nnas? Aina birru alwalidain? Sababu yote haya yamefungamana na alhaya fi sabilillah. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirt wa ana awwalul muslimin. Hii ndio shiar ya Muislamu fi hayatihi, kokote pale alipo. Kwa hiyo tukitaka na sisi tuwe ni shab nashaa fi ibadati rabbi, kijana aliyeinukia katika njia ya Mwenyezi Mungu, tusome hizi sifa ambazo tumezieleza hapa, na akili yako iangalie kuishi katika njia ya Mwenyezi Mungu ni kuishi vipi? Ni kuishi katika ile line ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa yuko radhi na wewe. Mwenyezi Mungu atuongoze na sisi sote tuweze kupata ufahamu ulio bora, na atuongoze katika njia iliyonyooka, na atupe ikhlas fil aqwali wal a'mal, na atukubalie amali zetu, atusamehe dhambi zetu. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.